Karibu Doro TV kwa habari na matukio chapchap. Bofya kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe. Asante.
Mahakamani upewi dhamana mpaka wakunyonyoe. Au nakosea? Nakosea? Nasema uongo Bagamoyo? Nchi hii imekuwa ya manyanyaso makubwa, na kila mtu amepigwa kivyake, kila mtu amepigwa, hakuna aliyepona. Waangalieni hawa mapolisi hao, eh? Ndiye mnafikiri mara nyingine wana hasira, yaani unakutana na askari ana hasira utafikiri sijui umemwibia nini jana usiku. Lakini ukianza kufikiria huyu askari ni mtumishi wa umma, ni mtumishi wa serikali. Sheria ya Tanzania inasema kila mwaka aongezewe mshahara. Waulizeni kama ameongezewa mshahara miaka 5 ya Magufuli. Mwalimu wa shule ya msingi ambaye miaka nenda rudi hawapandishwi kwanza madaraja, mishahara ndio hiyo. Sheria inasema waongezewe mishahara kila mwaka. Waulizeni walimu wetu kama kuna mmoja ameongezewa mshahara miaka 5 ya Magufuli. Waulizeni kama nasema uongo. Hakuna mtumishi ameongezewa mshahara kwa miaka 5. Manyanyaso matupu. Rais anaulizwa, amesema mwenyewe wala tumsingizii. Akasema sitapeleka hela kwa wafanyakazi kuongeza mishahara, najenga reli. Najenga reli. Sasa anajenga reli kweli? Kwani Nyerere hakujenga reli? Tazara ya kilomita 2600 Dar es Salaam mpaka Kapirimposhi haikujengwa wakati wa Nyerere? Alinyang'anya wafanyakazi haki zao kwa sababu yeye anajenga reli. Nchi gani imekuwa ya dhulma hii? Nchi gani imekuwa ya dhulma hii? Nimetoka Kibaha sasa hivi. Hiyo njia nzima kutoka Kimara mpaka Kibaha wanajenga reli, wanajenga barabara, sio? Ni barabara kubwa kweli kweli. Uliza watu ambao wamekufa kwa sababu ya hiyo barabara, kwa sababu ya kubomolewa nyumba zao. Walikuwa na makazi, ghafla hawana makazi. Watu wamepata presha, wamekufa kwa sababu Magufuli anajenga mabarabara. Na ni nchi nzima. Fikirieni watu wafanyabiashara ambao wamepelekewa TRA, wamefilisiwa, wamehukumiwa kwa makosa makubwa ya bure ya uongo ili wanyang'anywe pesa zao. Fikirieni watu ambao wameumizwa, wamefukuzwa kazi, watu 10,000 wanaambiwa vyeti feki. Vyeti feki mliwaajiri namna gani? Mliwaajiri namna gani? Tuambizane ukweli. Mimi kabla yaliyonikuta hayajanikuta, alikuja mama mmoja bungeni, ofisini kwangu bungeni, akaniambia, mheshimiwa, nimefanya kazi miaka 34 ya ualimu na staafu mwaka ujao, nimefukuzwa kazi kwa sababu nimeshindwa kuonyesha cheti changu cha chuo cha ualimu. Nilisoma miaka ya 70, nimeshakuwa mzee, sikumbuki nilikiweka wapi, lakini nimefundisha miaka 34, nilikuwa na staafu mwaka ujao, nimefukuzwa kazi, hakuna kiinua mgongo, hakuna pensheni, hakuna hata nauli ya kunipeleka nyumbani kwetu. Haya machozi ya Watanzania atayafuta nani? Hiki kilio cha Watanzania atakituliza nani? Uonevu. Kama kuna kitu kinachomtofautisha Rais Magufuli na marais wengine wote waliomtangulia, Nyerere miaka 25, Mwinyi miaka 10, Mkapa miaka 10, Kikwete miaka 10. Kama kuna kitu kinachomtofautisha Magufuli na wengine wote waliomtangulia ni ukatili wake. Niambieni kama Mlisikia wangapi wametekwa miaka ya Nyerere? Mlisikia wangapi wametekwa miaka ya Mwinyi au miaka ya Mkapa au miaka ya Kikwete? Kikwete alikuwa mbunge wenu, sio? Wangapi wametekwa miaka ya Magufuli? Miaka 5. Wangapi wameuawa bila sababu hii miaka 5 ya Magufuli? Wangapi wameumizwa? Wangapi wamebomolewa nyumba zao bila fidia katika hii miaka 5 ukilinganisha na miaka yote ya Nyerere na ya Mwinyi na ya Mkapa na Kikwete? Kwa kinachomtofautisha Magufuli na wengine ni ukatili wake. Ni rais wa bomoa bomoa, ni rais anayekejeli watu waliofikwa na maafa, anakula hela za maafa. Hajana ya tetemeko Bukoba. Hebu tuulizane, hebu ngoja. Leo ndugu zangu, leo kuna mtu kanitumia message kwenye simu, kaniambia hivi, mimi daktari, wakati ule wa corona tuliambiwa sisi tunafanya kazi ya kutibu wagonjwa wa corona tutalipwa pesa kwa sababu tunahatarisha maisha yetu. Serikali ilikusanya michango kila mahali kwa jina la corona. Imeishia wapi? Hizo hela zimeenda wapi? Yule daktari ameniambia hakuna daktari wala nesi aliyekwenda kutibu wagonjwa aliyelipwa hata senti 10 nchi nzima. Ni nini hii? Unakula hela ya tetemeko, wakikuuliza sema ha, twendeni huko, kwani mimi ndio nimeleta tetemeko? Hayo ndio maneno ya rais. Hayo ndio maneno ya rais. Hela ya corona imeenda wapi? Ile michango hii. Mimi nilikuwa Ulaya, serikali inawapa watu hela kwa sababu ya corona. Kwetu serikali inachukua hela kwa watu, halafu unasikia ndani ni nini hii? Kila mtu ameumizwa nchini, kila mtu ameumizwa kivyake. Mimi nina Septemba 7 ya kwangu, sio? Si mnafahamu yaliyonifika? Lakini ukweli ni kwamba kila mtu ana Septemba 7 yake. Kila mtu amepigwa kivyake. Kila mtu ameumizwa kivyake. Awe mtumishi wa serikali, awe mfanyabiashara, awe machinga, awe malishe, awe mkulima wa korosho Mtwara na Lindi. Umewahi kuona wapi serikali inapeleka jeshi lililofunzwa kupigana vita kuua, wanaenda kunyang'anya wakulima korosho yao? Unaona wapi? Niambieni Bagamoyo kama nakosea. Sasa yote hayo yanatokea kwa sababu tumekuwa na serikali isiyojali haki za watu, isiyojali haki. Tunaumizwa hivi kwa sababu serikali yetu haijali haki. Na ndio maana ndugu zangu wa Bagamoyo, ilani yetu ya uchaguzi inasema uhuru, haki na maendeleo ya watu. Uhuru, haki na maendeleo ya watu. Watu wanalia kwa sababu ya kukosekana haki. Ukizungumza kidogo tu wamekufuata mapolisi hawa, unaambiwa uko mara sijui umemsema rais vibaya. Kwani kuna sheria inayosema tumseme rais vizuri? Mimi sijaiona. Mimi sijaiona hiyo sheria, na mimi ni mwanasheria, sio kubabaisha sana. Vyombo vya habari haviko huru. Viongozi wa kidini hawako huru. Sijui kama mnafahamu, mashehe wamejaa magerezani Dar es Salaam hapa. Mashehe wamejaa magerezani Arusha. Mashehe wamejaa magerezani Mtwara. Nimetoka Mtwara juzi. Huyu rais ajifanya mnyenyekevu wa Mungu.
Magerezani Dar es Salaam? Kwa nini wale mashehe 75 wa Ansar Sunna bado wako magerezani Arusha? Kwa nini mashehe wako magerezani Mtwara kama wewe kweli unamwogopa Mungu? Kwa nini unanyang'anya maaskofu wanaokusema, wanaokukosea, unawanyang'anya passport, unawahoji uraia wao? Kwa nini kama ni mpenzi wa Mungu? Ni mpenzi wa Mungu wa aina gani huu? Sasa nimesema sisi wa Chadema tunasema kwenye uchaguzi mkuu huu tunataka turudishe nchi yetu iwe huru, watu wetu wawe huru, wawe huru kufanya biashara zao, wawe huru kufanya shughuli za kiuchumi bila kufunguliwa. Sasa hivi wafanyabiashara wanaogopa kuweka hela benki. Ukiweka hela benki tu TRA wanakuja wanazidaka. Watu wameanza kuficha hela kwenye magunia na sandarusi kama ilivyokuwa miaka ya Nyerere. Tunataka watu wafanye, wawe huru kufanya biashara, wawe huru kufanya shughuli za kiuchumi, wawe huru kusema serikali inapokosea, wawe huru kutoa maoni yao, wawe huru kuchagua viongozi wao. Sio wakati wa uchaguzi unakuta wanaingilia wote kama ambavyo imetokea kwenye uchaguzi huu au mwaka jana kwenye kijiji. Nini hii? Tunataka watu wetu wawe huru, wawe na tunataka haki, kwa sababu imeandikwa mahali, haki huinua taifa. Haki huinua taifa. Haijaandikwa ndege huinua taifa, haijaandikwa mabarabara huinua taifa, haijaandikwa reli huinua taifa, imeandikwa haki huinua taifa. Kwa tunataka haki ili taifa letu liwe. Wakoloni walijenga reli, lakini hawakuwa wanatutendea haki. Ndio maana tulipinga ukoloni, tukawa huru. Mnanipata? Wakoloni walikuwa wanachukua watu wetu kwa nguvu, wanawauza utumwani au wanawapeleka kwenye mashamba ya katani pwani yote hii. Hakukuwa na, ndio maana tulidai haki, tulidai uhuru. Na tulipopata uhuru mwaka 61, Mwalimu Nyerere akasema uhuru na kazi, tufanye kazi lakini tukiwa watu huru. Akasema uhuru na maendeleo, tunataka maendeleo lakini tukiwa watu huru. Akasema uhuru na umoja, tunataka tuwe taifa moja lakini lenye watu huru. Leo tunaambiwa hapa kazi tu. Tunaambiwa hapa kazi, hapa kazi tu. Ina tofauti gani na utumwa? Ina tofauti gani na utumwa? Sasa ndugu zangu wa Bagamoyo, uchaguzi ndio huo, sawa? Tunachagua rais atakayetudhalilisha au tunachagua rais atakayetuheshimu? Tunachagua rais ambaye hatadhalilisha dada zetu na mama zetu na shangazi zetu na wake zetu na binti zetu, au tunachagua rais atakayesema amenunua jogoo 100,000, anasema uje na nyumbani kwetu nikupe na mama yangu. Hakusema? Hakusema? Ambaye akisimama kwenye jukwaa hadharani lazima azungumze maneno ya ajabu ajabu kuhusu wanawake, utafikiri hakuzaliwa na mwanamke. Tunataka rais atakayetuheshimu, atakayeheshimu kila mtu, atakayetendea kila mtu haki yake. Kikwete hakutudharau namna hiyo, Mkapa hakutudharau namna hiyo, Mwinyi alituheshimu, Mwalimu alituheshimu. Magufuli Miaka 5 ni kejeli na maonevu na manyanyaso. Sasa amesema anahitaji miaka, ametekeleza kwa kishindo, anataka 5 tena. Sasa kama hii miaka 5 imekuwa ya njaa namna hii, imekuwa ya manyanyaso namna hii, imekuwa ya mauaji namna hii, imekuwa ya bomoa bomoa namna hii, miaka 5 mkimwongezea itakuwa tofauti? Itakuwa tofauti. Na amesema yeye na watu wake wamesema wakishinda uchaguzi mkuu huo wanabadili katiba kuondoa ile kizingiti cha miaka 10 ya urais. Wamesema bungeni, Spika Ndugai amesema tutakiondoa, Magufuli atake asitake, tutaondoa hicho kizingiti. Wewe unafikiri Spika Ndugai atazungumza bila kwanza wameteta na Magufuli? Unafikiri hawajateta? Kwa hiyo tumchague, tupe miaka mingine 5 muone, au tuweke utaratibu wa haki, tuchague rais atakayesema haki kuinua taifa, atakayewatendea haki mapolisi hao ili wasituonee, atakayetendea haki wakulima wetu, wawe wa mpunga, wawe wa korosho, wawe wa pamba, atakayetendea wafanyakazi wetu haki, atakayetendea hawa vijana wetu hao wanaohangaika hawana ajira, wanajaribu kujiajiri, atakayewatendea haki, atakayetendea haki taifa, kwa sababu haki huinua taifa. Sasa ndio uchaguzi wenyewe, na mimi nawaomba, kuna wagombea tuko 15 nasikia, lakini ukweli wa Mungu ni kwamba hii biashara hii ya urais wa nchi hii mwaka huu ni ya Magufuli na Tundu Lissu. Ama zake ama zangu, ama za Magufuli ama za Tundu Lissu. Sasa mimi nimesema nitawatendeeni haki. Mimi nimesema nitawafuteni machozi ya hii miaka 5.
Tunakupitisha baba,
Mimi nimesema nitakuja kuhani hiki kilio cha miaka 5. Magufuli amesema mitano tena ya hapa kazi tu. Sasa naombeni muamue kwa busara. Chagueni diwani wa kata zenu atakayepiga kelele mkinyang'anywa mashamba yenu.
Chadema tu.
Chagueni